Ndugu waandishi wa habari, nimewaita kuwapa taarifa ya matukio mbalimbali ya kihalifu yaliyotokea katika mkoa wetu wa Mtwara kama ifuatavyo. Taarifa ya kwanza ni taarifa ya mauaji. Ndugu wanahabari, Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linawashikilia watu wawili na kumtafuta mtu mwingine mmoja kwa tuhuma za kumbaka kisha kumuua Elizabeth Steven Peter mwenye umri wa miaka 41, Makua, Mkristo, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mkajamila, wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Ni kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2022 katika kituo cha polisi wilaya ya Masasi kuliripotiwa tukio la kukutwa kwa mwili wa mwanamke mmoja aitwaye Elizabeth Steven Peter huko maeneo ya mtaa wa Mkunguni, kata ya Migongo. Baada ya uchunguzi mwili wa marehemu kufanyika, ilibainika kwamba marehemu alibakwa na kisha kuuawa kwa kuvunjwa mifupa ya shingo. Hivyo jeshi la polisi lilianza kufanya upelelezi kuhusiana na tukio hilo, ambapo kupitia wataalamu wa cyber alikamatwa mtu mmoja anayeitwa Innocent John Ndomba mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni Mmakua, Mkristo, mkulima na mkazi wa Nangaya. Katika mahojiano, mtuhumiwa alikiri kuhusika na tukio hilo la kumuua marehemu kwa kushirikiana na mume wa marehemu ambaye anaitwa Deogratias Matias John mwenye umri wa miaka 32, Mmakua, Muislamu, mkulima na mkazi wa Mkajamila, ambaye pia anashikiliwa na jeshi la polisi pamoja na mtu mwingine mmoja ambaye bado anatafutwa. Aidha, watuhumiwa wameeleza kuwa sababu ya kutekeleza tukio hilo ni wivu wa kimapenzi baina ya marehemu na mumewe, ambapo inadaiwa marehemu alikuwa akimroga mumewe pamoja na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linakemea vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mikononi na kuonya wenye tabia hizo kuacha mara moja, kwani halitasita kuchukua hatua kali za kisheria pindi watakapobainika. Tukio jingine ni taarifa ya kifo. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linaendelea kufanya uchunguzi kufuatia kifo cha ghafla cha mwananchi anayeitwa Hassan Mwela anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35. Huyu ni mfanyabiashara Muislamu, kabila lake ni Mwera na ni mkazi wa kijiji cha Namuhi, kata ya Libobe, wilaya ya Mtwara, ambaye alifia eneo la Sokobati lililopo mtaa wa Magomeni, Mtwara mjini. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 1 asubuhi huko maeneo ya Sokobati, wilaya na mkoa wa Mtwara, marehemu akiwa katika biashara zake aliamka ghafla na kupoteza maisha. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa marehemu alikuwa akiwa na wafanyabiashara wenzake waliondoka huko Namuhi tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 4 usiku na kufika Mtwara mjini majira ya saa 5 usiku. Hata hivyo, inadaiwa kuwa wakiwa njiani marehemu alikuwa akilalamika kuumwa kichwa na kwamba alinunua dawa za kutuliza maumivu kisha kuzimeza. Walipofika Mtwara mjini waliingia kwenye maeneo ya kupumzika, na ilipofika asubuhi ya tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022 akiwa katika eneo lake la biashara aliamka ghafla, na baadhi ya wafanyakazi wa sokoni walijaribu kumpa huduma ya kwanza pasipo mafanikio. Mwili wa marehemu umepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Ligula kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kifo chake. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linatoa wito kwa wananchi wote kwenda kuangalia afya zao katika vituo vya afya pindi wanapohisi wanaumwa, badala ya kukaa na kujinunulia dawa pasipo kujua aina ya magonjwa yanayokabili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.